Ladies and gentlemen, 2022 hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times channel namba 401 kwenye dish, 161 kwenye antenna. Of course, yes, mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. Bwana, leo hii niko na vijana wa mjini, vijana wa shoka, wanaita YAMOTO Band. Hawa hapa.
Aliwaambia wote busa kuna wala longwe kuna iya moto busa kuna wala longwe kuna usese kisanga.
Osesayo osese kisanga, osesayo osese kisanga.
Nala ng'ombe sasa hivi silibata, nikishachoka kulala nahitaji kupakata.
Mama yangu,
Sema wacha wapambe maneno wanaropoka, yeah. Wakimaliza kunena wataanza kukatika. Tena Mungu mkubwa mama, mchana usiku tunaonana, hata kwenye giza peti namba wanaisoma. Mungu mkubwa mama, mchana usiku tunaonana we, hata kwenye giza peti namba wanaisoma. Wanapiga piga stori kuhusu mimi na wewe, chumvi zikisha wanakuja watu gonge mabae mabae ngate mabae nizike kabisa ili nipotee.
waambie
Huna kila sababu ya kulingana penzi lako hani, na wapa makavu weni chuki na penzi letu, kwani nazunguka nikirudi nasikia yamejaa kibao, maneno ya kipuzi watajaza na midomo kibao ya ndani ya kwetu, wena mi baby wangu wakosija wabweni chuki na pendo letu, wanaleta umea maneno ya kipuzi oh, wanaleta umea lo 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 lo, wanaleta umea maneno ya kipuzi oh, wanaleta umea lo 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 lo.
balaa,
Mchawi binadamu mpaka nashindwa tuelewa baby, maneno ni halamu, wanataka kugombanisha mimi na wewe.
mama yangu,
Yo
Ni wewe wapambe,
na rubani wa moyo usiwape uchochoro.
Lo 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 lilo
Semeni mulale tukutane tomorrow.
mama mama mama
Semeni mulale tukutane tomorrow.
ni wewe wapambe.
Rubani wa moyo usiwape uchochoro.
mama mama mama
Semeni mulale tukutane tomorrow.
Ni upendo wa dhati unaonisumbuaga,
unanisumbua,
moto utawaka leo.
kukupata bahati nataka tulia ya kukuacha sitaki hata kusikia ya rotu yangu roho mama itajajutia
nataka tulia, hata kusikia inaga
Nitajajutia
amijogo natakako popote uliko anitakuwepo popote uendako ma.
popote uliko, popote uenda kuma.
Moto utawaka mama,
Naiseti seti, naiseti, mipango bado naiseti seti, naiseti. Tufanye yetu, maneno yangekuwa yanatoboa mama, ningeshageuka tenga.
Tufanye yetu.
kama yule ila wa tofauti.
Wache waseme waseme sana, mimi nachoweza kujenga.
Aliwaambia wote busa kuna wala longwe kuna kuwa fela busa kuna wala longwe kuna
Osesayo osese kisanga, osesayo osese kisanga,
mama mama inawauma na inawachoma sana, wanaona aibu, ona wote vichwa chini, kisa tunapendana.
Oh, Obama.
Mama mama ye oh ya ringa ringa ma moyo ushasimama kwako, maneno si shida, umesikia nani kazi kwa oh ya ringa mama, wakifa sisi tutawazika, wambea ya busa kuna mama ye mama longi longwe kuna mama mama wo mama wo mama ye ye
osesayo osese kisanga, osesayo osese kisanga.
Ni wewe
we lolubali wa moyo
Rubani wa moyo usiwape uchochoro.
wapambe,
lo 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 lilo mama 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 ye
Semeni mulale tukutane tomorrow. Semeni mulale tukutane tomorrow.
ni wewe wapambe,
Rubani wa moyo usiwape uchochoro.
mama mama mama
Semeni mulale tukutane tomorrow.
mama mama mama
Semeni mulale tukutane tomorrow.
E bwana, noma sana. Hao ndio YAMOTO Band. Sasa hawa ni wale wa zamani. Sasa tuwasikilizishe, tuwaoneshe hawa wapya, na wataka wapya sasa. Hao wa zamani, sasa hawa wanaokuja hapa ndio wenyewe wapya sasa.
Kwanza Namshukuru Mola kwa kunipa uzima. Magumu nilopitia yalinizidi kina, na nimepitia mengi ya kunikatisha tamaa.
Nikatisha tamaa
Haufiki nimefika, kwani waoni Mola. Hivi ni nani anayejua Hiyo ni siri ya Muumba Mola Baba e.
kesho Mola Baba ye
Wagonjwa vitandani wanayapitia, nashukuru nimeiona yangu salama e.
mateso. Ah, hai hai yo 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 yo, walitaka nichekwe sasa mejinamia.
Utaondoka, utatoka,
Hai hai yo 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 yo, asa mama mejipa wananifurahia.
utaondoka, Masambe.
Mina shukuru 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 kuona muka una
Shukuru kuona mwaka mwingine,
Huyu kama yule ila tofauti.
kufuru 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 kuona mwingine hata kibanda sina, hata kiwanja sina, kodi wangu mganga pumzika nipa mino natamba hata kibanda sina, hata kiwanja sina, kodi wangu mganga pumzika nipa mino natamba.
shukuru kumsema mtu mwingine, kibanda sina, kiwanja sina, mganga.
Kumekucha vyema, kumepambazuka e.
Kumepambazuka, kumekucha vyema, kumepambazuka, tumeuona, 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 tumeuona.
Kumekucha vyema, kumepambazuka. Hatuna budi kushukuru mwaka mwingine. Asante Mola Baba.
Ninafurahia nimeuona mwaka zangu shukurani kwako Mungu Baba. Oh my Lord, asante asante we, umenirible kwa neema zako we, nashukuru ni mzima.
Kiongozi, nataka kufahamu tofauti ya wale na nyinyi ni ipi?
Yeah. Tofauti ya wale na sisi, kwanza naweza nikasema
Ushawajua kwanza wale kina nani?
najua nini tunaongelea nini, maana yake hatuwezi tukaja tumesema umenisoma vizuri, nimeelewa kumaanisha kwamba tofauti yetu sisi na wale, kwanza tofauti ya kwanza wale ni mabrother, sisi ni mayoung brothers kwao.
Ah, sawa. Ah, basi tuko vizuri. Okay.
La kwanza tofauti.
Ah.
La pili tofauti, idadi yao wenyewe walikuwa 4,
Okay. Wale waliopita walikuwa wanne, watano.
sisi tuko 5. Au vipi? Tofauti
La watano kama mko 200 hivi.
ya tatu, wale walikuwa 2010 mpaka na 15, maana ni past. Au vipi bana? Sisi tupo 2022 na kuendelea. Ni distance kubwa sana, ni distance kubwa sana hapa kati ni miaka kama 6.
Mtaendelea.
Kwa hiyo lazima utofauti uwe ni mkubwa tu.
Yeah, man.
Nafikiri ni baadhi ya tofauti nimekupa hizo.
Mapokezi YAMOTO Bendi mpya mnaionaje?
Nafikiri mapokezi ni mazuri, japo siwezi kusema sana kwa Watanzania wenzangu, East Africa na Afrika nzima na dunia. Nafikiri ndo lengo letu kufika huko, au vipi bana? Ila mapokezi ndo hayo, tunashukuru watu wanatupokea.
Yeah.
Kama nyinyi ma media pia mnaendelea kutusapoti. Nashukuru sana na wakuu wa nchi nao wanaendelea kutusapoti, umeelewa? Tunashukuru na Mama Samia anatusapoti, au sio bana?
Yeah.
Nafikiri mapokezi mazuri, na kama tunaendelea vizuri na muendelee kutupokea na zaidi mlipotupokea, tunaendelea kuja zaidi. Yeah.
Nataka kufahamu kwenu nyinyi YAMOTO Bendi yenu nyinyi ilipatikana patikana vipi? Najua kabisa pale kwa mkubwa na wanawe shughuli sio ndogo, mtakuwa mlianzia huko 100, 150, lakini sasa mpaka mmepatikana watano kwa hii sasa ndio YAMOTO Bendi. Ilikuwaje? Najua haikuwa rahisi hata kidogo, mpaka mkubwa nyinyi amue kuwaamini wana sasa nawapeleka mjini.
Kusema ule ukweli kabisa, hii YAMOTO Bendi naweza nikasema kwamba watu kuna baadhi ya watu, kwa mfano mmoja, baadhi ya wale watu ni mimi. Tulitamani kwamba kuwe na YAMOTO Bendi, ni muda kama miaka 10 iliyopita au 7 au 8, umeelewa?
Okay.
Tulitamani kwamba tulikuwa na wenzetu, lakini tukaona kwamba hawa wenzetu si tupo kama wanafunzi wao katika kazi, kwamba mimi nijiongelee mimi kwamba nilitamani na mimi siku nisimame katika kiti kikubwa cha ustaa.
Okay. Okay. Yeah.
Nilikuwa YAMOTO pale kama kionjo fulani, mtoto mdogo na nipiga vionjo.
Okay. Okay.
Lakini baada ya mifarakano kuja, naweza nikasema watu kukosana ipo. Na baada ya kukosana kugombana, mnachukuliana vipi, na ndio inakuwaga mwisho wa matatizo.
No tatizo, yeah.
Walivyochukuliana vile, nafikiri mpaka ilikuwa chanzo cha kuvunjika familia yote. Tulikuwa familia kubwa kama watu 100 na kitu pale.
Okay.
Baada ya viongozi wetu wale kutofautiana kidogo na nafikiri na wengine wote na sisi tu wa chini wale, kila mtu alipata mawazo yake bana, mwingine kaenda huku, mwingine huku.
Mm. Mm. Okay.
Ile kambi sasa ikabaki hamna mtu.
Okay.
Ila mimi sasa nikafikiria kwamba nilitamani kutoka, nimekutana na Mkubwa Fella na ndo huyu.
Okay.
Nishakutana naye, inawezekanaje niende wapi tena kwingine? Nikashindwa pa kwenda.
Okay. Yeah, man.
Ila yeye mwenyewe mkubwa alikuwa ananichukua ananipeleka Twanga Pepeta, nakaa kidogo, lakini damu ziendani wapi, ananipeleka narudi. Lakini mwisho wa siku nilikuwa namwambia na mimi na jambo nataka siku tuje kulifanya, hata siku yoyote tuombeane uhai uzima, umeelewa kweli.
Tuje kulifanya. Mm. Mm.
Kwa hiyo imefika hapa baada ya mimi kumsumbua sana, nafikiri tunaongelea chanzo cha hii ya moto.
Ya mama tu ya.
Baada ya mimi kumsumbua sana bana mkubwa, sasa nishapiga ndondo kila siku, napata 20,000 30,000, havina faida, havinitoshi kabisa.
Mm. Hivi nitoshi mkubwa hivyo, fungua jambo letu.
Na mimi nataka siku nipush ndinga kali na nitengeneze na heshima yangu, umeelewa?
Mm. Mm.
So basi bosi akawa na mambo mengi. Basi siku alilala kaamka kanisikia. Kanisikia na mimi ombi langu, na ndo tukasema sasa tuite vijana, umeelewa? Kuna vijana wengine wenzetu tuko nao muda mrefu, umeelewa?
Mm.
Na sio maana nzuri sana tukamuite mtu mwingine, wakati kuna vijana wetu wengine walikuwa karibu na sisi, japo walienda wengine na nini, lakini watu wakabakisha akili yao kusanya vijana, umeelewa?
Yeah. Mm. Mm.
Na mimi sasa nipo kwa dhati, ila nilikuwa nishaacha hii kazi, ila nipo kwa dhati sasa tufanye tena.
Mm. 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 Mupush jambo lenu.
Ndio hii sasa ya moto, na mimi niko kama Bunzari na wengine ndugu zangu hawa, ndio mpaka sasa hivi jambo nafikiri toka tumeanza tuna mwaka mpaka sasa hivi tulipofikia, namshukuru Mungu.
Mm. Mm. Niliwashuhudia siku moja pale katika uzinduzi wa soko la Kijichi. Mheshimiwa Mtinika alinialika pale, nikaja nikasema bwana vijana kweli wako vizuri.
Yeah.
Na hawa pia nao walitokea pale pale kwa Mkubwa na Wanawe.
Wote Mkubwa na Wanawe hapa.
Okay. Kwa maana kuwa Mkubwa na Wanawe bwana, inaonekana kuwa kuna package kubwa sana iko pale.
Ya watu hata tofauti na wao kuna watu wengine wengi tu. Maana yake sisi tunataka tulipushe gurudumu ili watu wengine wengi sasa wakiwa wanakuja wanajua kabisa kuna viongozi hapa wanafanya nini, umeelewa, kwa ajili ya nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo na sisi tupo tushikilie bendera.
Yeah.
Sisi lengo letu sasa sio miaka 3 wala 5 kama watu walivyofikiria.
Muendelee kuwepo.
Labda Mkubwa Fella tu yeye kama atupe hata miaka 20 hivi, hata 25 hivi.
Bwana mkubwa wa vijana wanaomba ridhaa kuendelea kuwepo kwenye game. Nataka kufahamu kaka zenu wale ya Moto Bendi ambayo iliyopita, mmeachia ngoma hizi vipi? Wamewasupport basi hata kupost post kwenye social media zao?
Nafikiri wana support bana, nisiseme uongo. Kwa mfano kama ile nyimbo tumeuona, nafikiri kuna Beka Flavour alicomment, nafikiri kuna baadhi ya watu waliongelea, hawakuongelea kwa mabaya, hawaongelea kwa mazuri, manake na sisi ni vijana wao, hatujaja kwa ajili ya ubaya au vipi?
Mm. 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 Mm.
Kama wenyewe waliacha kijiti wakaona wanaweza kushika familia zao, lakini kuna familia yao iliyowakuza, basi kuna udogo zao walioacha, wataendelea kuwa na ile familia au vipi?
Yeah. Mm. Mm.
Kama wenyewe mabrother tunawaheshimu, walipofika sio mbaya, na sisi tunatamani tufike na zaidi na zaidi, umeelewa?
Mm. Yeah, man.
Na wenyewe tunawaombea na tunawashukuru sana kwa kuifanyisha vizuri hii ya Moto Bendi, maana ilikuwa sio kitu kidogo mjini.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa nao na wajua vizuri show zao, niliona heshima yao, niliona, umeelewa?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi natembea na gari ambalo nalijua vizuri matatizo yake.
Mm. Naijua vizuri. Inapokuja pale watu wanafananisha nyinyi na ya Moto Bendi ambayo iliyopita. Nyinyi kama ya Moto Bendi mpya mnakuwa mnalichukiwa vipi ili? Mnalipokea vipi?
Nafikiri hii ni fursa kwamba kama wenyewe waliwahi kufanya vitu kwenye mziki huu. Nafikiri sasa tukirudi nyuma na mbele, wenyewe sio waanzilishi wa vile vitu wenyewe walivifanya, walisikiliza wanamziki na wenyewe wakaunda vitu, au sio?
Mm. Mm.
Na sisi huenda wenyewe kutoka na kuwa na majina na kuwa na icon mjini, na sisi huenda ilikuwa mfano kwetu.
Yeah, man. Yeah, man. Mm. Mm. Mm.
Wale huenda baadhi ya watu ilikuwa mfano, Aslay anaimba hivi na mimi nikiweza kupita hivi itakuwa vizuri na mimi naweza, kwamba tunasemaga sisi ni wasanii ni kioo cha jamii, umeelewa?
Mm. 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 Semi, yeah. Mm.
Unaweza ukaona kuna mtu alikuona kioo, sauti yako ilimvutia kama wewe ulivyovutiwa na Papa Wemba, au vipi bana?
Nimevutia. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nikivutiwa sije kwa ubaya, labda nikiimba kama wewe au vipi, lakini mwisho wa siku nitaimba kama wewe, nitabaki mimi, umeelewa?
Mm. Nitabaki wewe. Mm.
Mwisho wa siku za kuhusu kufananisha sio vibaya, au sio?
Sio vibaya.
Hata mimi kujifananisha sio vibaya, kwamba kwanza namkubali naye jifananisha naye.
Mm. Mm. Kwa Kwa sababu hapo Nairobi tuna mtu anaitwa Ahmed Jan. Ukimsikia Ahmed Jan ni kama umemsikia Kofi anavyoimba.
Umeona sasa? Hata hapa hapa Bongo kuna mtu anaitwa Mule Mule FBI.
FBI.
Ukimuona kama umeona tu, hata akiimba akiongea tu, najua Koffi Olomide au vipi?
Huyu hapa.
Au ukiacha katika muonekano, kuna mtu anaitwa Fumba Kasa Mirinda Nyeusi. Twanga Pepeta aliporekodi ngoma ya kwanza walijua watu wamefanya na Koffi Olomide.
Koffi Olomide. Kumbe.
Kumbe mirinda nyeusi tu ana msauti kama ule, umeelewa?
Kama huyu.
Muziki inakuja kutokana na mtu ulimuona anafanya vizuri na akakuinspire au vipi?
Vizuri. Yeah.
Kwa hiyo huwezi ukatoka mbali nje sana naye, au sio?
Yeah. Sawa. YAMOTO Band iliyopita Aslay alikuwa anaonekana kama yeye ndio nyota wa mchezo. Inawezekana labda kwa kuwa Aslay tulianza kumuona tangu akiwa yuko mdogo, alipoanzia kwa inaenda kusema kwa mama na nini, kwa hiyo kuja ile ya moto iliyopita, kwa yeye akawa ni kama anaonekana ni mtu ambaye tayari alishatambulika mwanzo kuliko wale wenzake. Kwenu nyinyi hii liko vipi? Hakuna hapa mtu ambaye anapewa kipaumbele sana kuliko wenzake?
Kwanza mimi nilikuwa naomba niliweke wazi, au vipi bana? Aslay ilifaa aende mwenyewe Aslay, na ndio maana mkubwa alianza kumwandaa kuanzia TMK, alianza kumwandaa kuanzia na akina Temba.
Okay.
Kwa ile nani nafasi ilikuwa ya Aslay aende mpaka akue naye afanye kitu, lakini sasa baada ya kwenda Aslay watu wakaona kumbe na mtoto mdogo naye siku hizi. Kumbuka kipindi hicho ulikuwa uwezi ukaenda tu mtoto mdogo eti unaimba na mimi na wewe ukawe msanii mkubwa, ukawe star.
Mtu mdogo, unaimba. Yeah.
Ila Aslay na yeye Aslay alileta nani fulani na mpaka Dogo Janja tukaona Dogo Janja. Nafikiri Aslay alileta ile chachu kwamba kumbe hata vitoto navyo vinaweza vikaenda vikafanya na vikawa kama
Ndio kaenda. Kwani Aslay na Janjaro, Aslay alianza kuliko Janjaro?
naweza nikasema hivyo.
Okay.
Naweza nikasema Aslay alianza kabla ya Dogo Janja.
Okay.
Umeelewa? Na ndio ikaja Dogo Janja, sijui Yankila, sijui nani. Umeelewa? Kwa kina Young Dee wenyewe walikuwa katika mziki labda na naweza nikasema kwa upande wa hip hop vile na watu wakubwa walianza, lakini kikutusua kimaisha watu mpaka watoto wengine tulipata wivu kwamba kumbe mtoto mwenzetu sijui anaimba ni Aslay.
Young D. Okay. Oh, yeah, true. Kimziki. Anaimba,
Umeelewa? Kwa Aslay baada ya kwenda vile ilikuwa yeye, au sio? Baada ya watoto wengine kuona vile kumbe na sisi tunaweza tukawa kama Aslay, basi tutafute alipo na sisi tuone inakuwaje.
Yeah, man.
Baada ya watu kuja nao mkubwa tena akiwasikiliza, kumbe watu wamejifunza wanaweza kuimba kama huyu tu, ngoja niwaweke hapa.
Kuimba kama huyu dogo.
Kwa hiyo itakuwaje wewe wawili tena?
Okay.
Wakati wa Aslay alianza, ikabidi sasa akaombwa yule dogo Aslay, bana vipi, kuna sio ajoini, inabidi tutengeneze nyimbo na hawa, wewe si ushaonekana na wenzako, ukionekana nao pamoja itakuwa kitu fulani, umeelewa?
Okay. I join pale moto. Okay. Yeah, man. Yeah, man.
Haikuwa ya moto, ikatengenezwa nyimbo inaitwa Ila ni ya moto, mapenzi mapenzi ya kitoto, au vipi?
Okay. Okay. Yeah.
Kulikuwa na watu wengine hapo, kunaitwa kuna mtu anaitwa Emili kipofu huyo, umeelewa?
Yeah. Okay.
Umeelewa? Kuna watu wengi wengi.
Yeah. Unajua story nyingi sana za mkubwa na wanawe kwa sababu ya legend wako kukaa pale kwa muda mrefu sana.
Naijua vizuri. Naijua vizuri.
Unahisi kutoka kipindi kile na kuwepo hapa, inahisi sasa hivi ndio wakati wako sahihi wa kupata nafasi yako kwenda kuendelea mbele zaidi?
Nahisi ni wakati sahihi, maana yake ni wakati sahihi, niliusubiri kwa hamu na niliomba hii, sikujua hata itokee muda gani, baada ya miaka gani mimi nitakuwepo, kwamba nilisubiri na nilipokuwa pembeni na wenzangu akifanya makubwa, maana ilipita Salam TMK, kina Osama, walipita Madada Sita, walipita Miwimbo, wote nilikuwa nao mimi.
Yeah. Kina Osama, Podo, kina Miwimbo wale kama sikosei, yeah.
Hata Madada Sita ukiangalia nilikuwa naenda nao kama mkongo fulani hivi.
Waswahili wanasema wewe yani kama wewe nyani basi nyani mzee ambaye umekwepa mishare mingi sana.
Ngwengwe ngwengwe au vipi bana?
Sawa. Sasa Bunzari, mi nataka kufahamu kitu kimoja. Pesa, umaarufu ni vitu ambavyo watu wakiwa pamoja baadaye wanaweza kufarakana, na tumeshuhudia makundi mengi sana yakiharibika sababu ya kipato au mmoja katika wale kuamini kwa yeye anaweza kuliko wenzake. Hili kwa YAMOTO Bendi hii mpya liko vipi? Mmejipangaje?
Naweza nikasema kitu.
Maana hapo mnasema tu, lakini baadaye Bunzari ushakuwa moto, ndugu yangu ushakuwa moto hapa bwana mimi hapa ni star bwana kuliko mtaambia nini bwana?
Sawa, ni kweli. Ni kweli.
Mimi nikitokea hapa mimi napendeza bwana, mabebe tena huko na nini
Ni kweli. Ni kweli. Saluti, na naomba nieleze kidogo maelezo mafupi kidogo swali ya kwamba unajua vitu vinakujaga na mtu mwenyewe akili yake kufikiria, lakini ukweli kwamba wanasema tunajifunza kutokana na makosa.
Yeah man.
Umeelewa?
Yeah.
Njia ipi?
Sahihi, umeona kabisa mtu fulani alipita hii njia, alipofika hapa akaingia huku, alivyoenda kule akakutana na moto. Umeelewa? Na tukajionea yule jikaenda kaungua ungua, sasa hivi hatumuoni.
Yeah, man.
Mtu mwingine alibaki njia hii akaenda, mpaka leo tunamuona na ndio yeye anaongelewa kila pande kutokana hadi kubali kubaki njia hii. Je, na mimi ninayeenda sasa ninayezijua stori zile mbili, nipite wapi?
Okay.
Kwa mtu kama mimi sasa naweza nikasema kitu kwamba mimi ninayajua, nimeyapitia, nimeyaona yote, sio yote lakini baadhi yao nimeyaona kwamba mtu anavyokengeuka, anavyoenda huku, lakini mwisho wa siku tunaona mwisho sio mzuri, wengine mwisho mzuri kutokana na njia aliyoifuata. Mimi kama mimi naweza nikasema siku sio kwamba tumezaliwa pamoja na Mkubwa Fella na nini, siku na mimi nitataka kuwa mkubwa, lakini katika ukubwa wangu mkubwa mimi kwanza anipe tu miaka kama 23 hivi mbele kwake, umeelewa?
Okay, yeah.
Naamini ndani ya hiyo miaka 23 na yeye
Mkubwa, maneno haya chukua kalamu na karatasi, mkubwa yaandike.
andika andika.
Vijana hawa.
Nilikuwa sijamaliza kwamba miaka kama 23 mbele, naamini kabisa kwamba nikija kutoka pale baada ya kukaa hiyo miaka nitakuwa na kitu kikubwa tofauti na hii eti watu walikaa miaka 5 eti uamini na miaka, hapana.
Yeah. Kabisa.
Lazima ukienda udrop kwa sababu bado package haikuwa sawa, umeelewa?
Haijakuwa poa. Yeah.
Mfano mzuri Fally, yule Fally anatembea leo, anasifika, anatembelea upepo wa babake Koffi Olomide, maana yake alikaa na Koffi, alirisishwa vitu, alifundishwa vitu mpaka akafungua kitu chake kwa bless za Koffi Olomide mwenyewe, umeelewa?
Yeah. Kwa familia. Yeah.
Kwa hata kama leo mabosi wanaomtumia Koffi Olomide na yeye Fally ndo wao wao, umeelewa vile?
Wale wao. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa hakuna utofauti, hauwezi ukadrop popote. Lakini ukasema eti nimeanza na mkubwa leo, mkubwa bana mimi anakwambia safari njema, umeelewa? Yeye hanaga nani, maana yake huna faida wala. Kwanza wasanii tujue Mkubwa Fella yule hana faida na sisi zaidi ya yeye tu hasara kibao au vipi, isipokuwa moyo wake ana hisia za kusaidia watoto, kwa sababu naye alisaidiwa na watu wengine.
Ni mapenzi yake kwa muziki ya. Sawa, Bunzari. Tukipewa nafasi tumzungumzie Mkubwa Fella kwa uchache, mnamzungumziaje?
Naweza nikamzungumzia kwamba kwa neno moja tu, yani yeye ni mzungu kasoro rangi. Neno moja tu, kasoro rangi tu na Kiingereza.
Mkubwa yeye ni mzungu kasoro rangi.
Ila yeye ni mzungu kabisa, ukimkata damu ya kizungu zu.
Yeah. Sawa. Leo tumeleta wimbo wetu mpya tumekuja kuuachia hapa. Mapokezi yake mnayonaje?
Kwa kweli mapokezi ni makubwa sana kwa kukichukulia sisi ni vijana wadogo au vipi, tunatembea kwenye YAMOTO Bendi, tupo na Mkubwa Fella. Ukizingatia na watu wadogo wadogo waliotoka kwenye Mkubwa na Wanawe kwenye Mkubwa Fella kuachia kitu eti kwa siku tatu tu kute viewers 100K au 150K ilikuwa kitu kigumu. Mimi nafikiri watu wameona kuna kitu kinakuja, yani kuna kitu kizito kitawadondokea muda si mrefu, umeelewa?
No.
Kwa hiyo lazima tu waingie kwa wingi, na nafikiria na bado huo tu ni kama utangulizi, hiyo chombeza chombeza, anasema chips za dawa zile au vipi? Kuna balaa linakuja.
Sawa. YAMOTO Bendi bado haijazinduliwa. Mipango iko vipi ya kuzindua? Je, baada hapa kuna collab zenu na wasanii wengine ama kuna album YAMOTO Bendi mtatuletea?
Kwanza album tutawaletea YAMOTO Bendi, iko full kabisa, ina nyimbo ngapi siwezi kusema, ila ni full album.
Na kuna wasanii wakubwa mnashirikishwa humo ndani?
Hiyo kusema wasanii hatujashirikisha hii albamu yetu, hatujashirikisha mtu yoyote, kwamba sisi tumeona sasa tuone uwezo wetu, priority yetu, capacity yetu, kwamba tunaweza kufanya nini, watu wapokee nini. Ila kuhusu makolabo ya wasanii wakubwa, ni wasanii wengi wanamuomba sana bosi wetu, ni siri tu, sasa hatuwezi kusema sana. Ni watu wengi wanaomba wafanye kolabo na Yamoto na nini, hatuwezi kujua au vipi? Na sisi tunapenda, kuna baadhi ya watu tufanye nao makolabo pia, sio mbaya, tutafanya of course, maana yake sisi tunakuja ni kitofauti kidogo kabisa, maana ni tofauti na wale, na tuna mapinduzi makubwa tofauti na akili ya zamani.
Okay. Yeah. Neno la mwisho kwa Tanzania YAMOTO Bendi.
Neno la mwisho kwanza, labda watujue hata majina kwanza. Mimi naitwa Bunzari, au sio? Instagram Bunzari TMK. Karibu sana subscribe, like na kucomment kwenye channel yetu ya Mkubwa na Wanawe, au vipi bana? Mjini kuna mambo, au sio?
Yeah. Bwana, mimi nenda kwa jina la Dalby, Instagram Dalby TZ. Tunachoomba mashabiki watupokee vizuri na watusapoti.
Sisi bila wao hatuwezi kuwa sisi.
Bwana, mimi naitwa Mayton TZ Instagram. Ndio jina nalotumia katika sanaa. Naomba watu waingie pale wanifollow na waingie Instagram watufollow katika account yetu ya YAMOTO BAND Music. Watufollow pale na waende YouTube waangalie Kichupa, waendelee kusupport Tanzania. Kama wanaweza kusupport watu wa nje, basi na Tanzania waendelee kusupport hivyo hivyo, tuzidi kufika mbali zaidi. Asanteni.
Bwana, mimi naitwa Gonzaga. Instagram napatikana Gonzaga TZ. Karibu sana, tembelea pale YouTube Mkubwa na Wanawe, subscribe, enjoy mziki mzuri mjini kuna mambo. Enjoy mziki mzuri, twende Instagram YAMOTO BAND Music, tu follow pale, dondosha comment, usisahau kunifollow Gonzaga TZ. Asante sana.
Wanaita Zilinde, Instagram Zilinde double underscore. Usisahau tu kwenda YouTube channel yetu iweze kuiangalia. Usisahau kubofya ile alama nyekundu ile. Pia na YAMOTO BAND kufollow Instagram. Asanteni.
Bwana, na mimi naitwa Anania Junior na hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times channel namba 401 kwenye dish, 161 kwenye antenna. By the way, tukutane next time. Mejisha presenter anawaga hivi na nilikuwa na YAMOTO BAND. Ciao.
Yeah, mimi kubamba say.